Nyie kina nani?
Wakina nani kwani hapo hatujui kama sisi ndio wababe wa hiki kijiji?
Nyie kina nani?
Sanibori.
Au tujui oya.
Maliza haraka hiyo.
Yaani huyu anakufa sasa hivi.
Mbona siwaelewi nyie ni kina nani?
Wewe hutujui, siulize kijiji kizima hiki hapa.
Usitake mambo mengi.
Wewe vipi?
Bafu kabisa huo.
Senge huyu alikuwa Senge huyu alikuwa ananiletea mbwa za nini huyu?
Sacheni kila kitu kilichomo.
Hana hela kweli huyu.
Yaani mtoto mdogo huyu.
Naona anakuwa anakaa kaa kiboya kiboya, nadhani mimi
Adabu.
Sasa sikiliza, nakupa onyo.
sisi ndo wababe wa kijiji hichi. Kama ulikuwa hujui ndio leo unajiona.
Ukija kufufuka wewe kwenye anga zangu nakumaliza.
Usije ukarudia tena, umesikia? Kutufuatilia sisi hautujui. Ulizia kijiji kizima hiki.
Ushaisha kazi.
Wataka chukia nini kati yangu mimi na wewe?
Kinyonga kabisa. Huyu alikuwa ana siku nyingi hayupo. Acha nikamuite mke wake.
Sina makosa wewe Bwana.
Vicky! Victoria! Vicky! Njoo!
Nani wewe?
Lavu!
Ah, Lavu.
Wewe basi.
Ngoja nije rafiki yangu.
Ukiwa unaitwa unawahi bana, hujui shida iliyonileta. Shoga yangu. Yaani hapa nimemkuta mume wako yuko huko kapigwa, yani yuko hoi hapa ninavyokuambia.
Unasemaje?
Kapigwa mume wako.
Mume wangu mimi? Kinyonga.
Kinyonga huyo huyo. Wai.
Mangu kinyonga. Mangu, jamani msaada. Mangu kinyonga umefanya. Mangu kinyonga jamani msaada, msaada jamani.
Kuna nini?
Kuna shida bosi.
Shida gani?
Kuna mpuzi mmoja alikuwa anajaribu kumbaka shemeji.
Mpuzi gani huyo?
Kuna kijana mmoja nahisi ni mgeni hiki kijiji na hajapewa taarifa zetu.
Ina maana hatufahamu sisi ni kina nani ndani ya kijiji hiki.
Naona hajapewa taarifa.
Amefanya nini?
Lakini mshaua.
Una uhakika?
Ni uhakika bosi.
Ndio.
Kwa hiyo mmemkuta anataka kumbaka?
Ndio.
Alikuwa anataka kubaka.
Hivi ananifahamu kweli mimi?
Nafikiri hakujui.
Sasa sikilizeni.
Huyo mtu muwe na uhakika kama mmemuondoa kabisa, sawa?
Sawa.
Haina shida bosi.
Alafu huo ni uzembe. Kwa nini mnaleta uzembe?
Tumeshamuua bosi.
Sitaki vijana wazembe wazembe kwenye kazi.
Ndio bosi.
Sawa?
Sawa.
Ndio bosi.
Huyu ni mke wangu, inabidi mlinde kila nako kanyaga, sawa?
Sawa bosi.
Alafu nawaagiza rudieni mbele kama mmemwangamiza kabisa, sawa? Alafu mniletee taarifa.
Sawa bosi.
Sawa bosi.
Sawa bosi.
Tumeelewana? Sawa.
Ndio bosi.
Haya ndio keri sasa hivi.
Mkuu, umetuita kuna kazi gani? Umeitikia wito wako.
Nimewaita hapa, kuna jambo moja limenikera sana leo.
Ndio mkuu.
Kuna mtu kaokota pesa na hiyo pesa na mimi nilikuwa nahitaji, nimemwambia anipe akanipiga. Sasa inatakiwa leo nimuonyeshe mimi ni nani.
Ni nani mkuu?
Nataka mumjue.
Ndio mkuu.
Mmemfahamu huyu mtu?
Tumemfahamu mkuu.
Sasa huyu mtu inatakiwa kalazwe makaburini. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Atakaye kiuka agizo hili, yoyote atakaye kiuka agizo hili, tumeelewana? Tipwa tipwa.
Ndio mkuu.
Tumeelewana Bibi Fatuma?
Ndio mkuu.
Tumeelewana Kibakuli?
Ndio mkuu.
Atakaye kiuka agizo hili, yeye ndo atakayemleta hapa kilingeni kumla nyama. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Tako nikande. Sio ya moto sana maji.
Ya moto.
Usiniunguze. Sio ya moto sana.
Naumia.
Au unakanda sana.
Pole mume wangu.
Wewe unakanda sana bwana.
Hamna mume wangu. Jikaze tu mume wangu.
Najua unaumia.
Sawa najua, lakini jikaze tu mume wangu. Ah, yani hawapumbavu sana hao. Unawafahamu mume wangu?
Wale watu bwana. Yaani mke wangu si uliniambia nikafikiri kwamba ni masiara. Kumbe ni kweli bwana.
Mimi mume wangu nilikwambia, yani hiki kijiji kimevamiwa kabisa.
Yaani mke wangu nimekutana na kichapo yani ambacho sio cha kawaida. Yaani wewe acha tu.
Pole mume wangu, utapona tu lakini. Ila tukiwafahamu.
Yaani hiki kijiji hamna. Kijiji hamna. Na wewe unakanda sana bwana.
Utapona tu mume wangu. Jamani mume wangu. Pole pole tu.
Yaani naumia hapa. Yaani hapa. Hapa mke wangu.
Nyosha mkono. Nyosha mkono.
Yaani hapa sielewi kabisa.
Hivi mume wangu, walikukuta katika mazingira gani?
Yaani wamenipiga, yaani mke wangu wamenipiga. Nimechezea kipigo ambacho sijawahi kuchezewa toka nizaliwe.
Uliwakosea nini sasa mume wangu mpaka wakakupiga?
Sijawakosea chochote. Nimekutana tu na kibinti fulani, sikielewi kihuni kihuni. Unaona? Kwa hiyo yani sielewi kabisa kwamba nimewakosea nini. Nashangaa naanza kupigwa tu bila makosa yoyote.
Sasa pole mume wangu, pole pole pole.
Hebu nikande na huku na mia na huku.
Sawa.
Huko taratibu, huko taratibu, huko naumia sana huko. Mke huko taratibu.
Sawa mume wangu, hata mimi najua lakini unataka
Hivi unajua huku nilichezea teke na hatari.
alikuwa mwanaume, alikuwa mwanamke.
Mwanaume kuna rijamari napiga yani nakwambia kama DTV. Wewe acha tu.
Na kwa sura si ulijaribu kumfahamu.
Kana taratibu.
Hebu nikande na humu hivi. Humu. Tena hapa kichwani. Unaona?
Maji ya moto.
Sasa hapa ndo taratibu. Mke wangu taratibu, mke wangu. Naumia.
Pole mume wangu.
Mke wangu hapa taratibu. Mke wangu hapo jamani, nipige ngumi hatari.
Pole mume wangu, utapona tu.
Mke wangu natosha bana na wewe. Natosha bana. Nataka niumie tu.
Miguuni.
Labda hapa hivi.
Jikaze, jikaze mume wangu, jikaze mume wangu.
Yaani mke wangu.
Jikaze mume wangu. Mume wangu nilikwambia uwe makini.
Oh.
Umeona sasa? Nilikwambia kabisa uwe makini mume wangu.
Oh. Watu wana roho mbaya sana mke wangu. Wewe acha.
Utapona.
Bwana Yesu asifiwe bwana.